Dibwimbwi, Kopoka, katika hili niachieni mwenyewe. Nitaliamulia maamuzi binafsi.
Chifu, tukuachie mwenyewe.
Chifu, hili jambo ni zito tena ni gumu. Tukuachie mwenyewe.
Sijawahi kuogopa katika maisha yangu yote, na ni dhambi kubwa sana kunijengea hofu katika maamuzi yangu. Ndiyo maana tembo hashindwi na mkonga wake.
Malkia wangu, Malkia,
Nakusikiliza.
we ni mrembo sana.
Unasema kweli aule?
Ndiyo, we ni mrembo. Yaani hii kijiji chote sijaona wa kukuzidi. Pia umependeza sana.
Asante.
Chifu, kwa sababu tumeteleza, tuko tayari kutupa adhabu yoyote utakayo wewe.
Kwa kuwa mmeteleza, leo ninawaokota. Ila kila anayetembea usiku inatakiwa awe makini sana. Mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu.
Sio jambo rahisi ukilitafakari kwa moyo na kwa akili, hususan kwa mwili uliojawa hofu.
Bado hujakuwa mdogo wangu, ndio maana unachosha akili yako kwa haraka. Zinduna, mapenzi huwa hayana hadhi maalum na vilevile yana tabia kama za kifo.
Hapo umeongea kirefu dada. Huenda nimeshapotea kwenye mfanano wa kifo na mapenzi.
Jamani we, huku mje, naumia huku, njoni huku na wewe huku we.
Vipi? Wale sio adui zetu, muda haujafika. Alafu ndege ni wa kwako, haina haja kumshikia manati. Tuondoke.
Mwacheni basi aende.
Wewe kama nani mpaka unatuambia tumwache aende?
Mimi naitwa Mbwela Hamba.
Tunamwacha kwa heshima marehemu babako.
Na wewe acha kuingia katika himaya za watu pasipokuwa na utaratibu mzuri. Wangekuua wale.
Mama wenye, naumia mie, naumia mie.
We Dizange, nini kimekukuta?
Ama kweli nimeamini mimi ni kipenzi cha wengi.
Unamaanisha nini we Chapombe?
Hamna kitu. Mimi nilikuwa najaribu tu, nikipata tatizo watu watanikimbia, lakini leo nimeona kweli umuhimu wangu, nakimbiliwa mpaka na mabinti wa kifalme.
Nimechoshwa na tabia zako sasa. Yaani wewe kila muda unaona ni muda wa utani eh? Sasa sikiliza, siku linakukuta jambo hakuna atakaye kusaidia.
Ai, Kristo bwana, mimi jaribu kidogo tu umekuja. Wewe binti mfalme wewe. Wewe kijana. Hebu nisubiri kwanza. Jamani. Wewe, hebu wewe kijakazi nisubiri. Hebu nyimbavu wakubwa nyie. Mnaniacha mimi hapo peke yangu. Nyinyi wajinga kweli.
Karibu mume wangu. Pole sana na majukumu yako.
Hapo unahisi kama nakuonea mwanangu.
Sio umenionea mama, nimechoka. Laiti kama tumbo langu lingekuwa na fadhila, wala nisingetwanga leo.
Unataka kuniambia huwezi kufanya kazi kwa ajili ya shibe ya wenzio?
Sina maana hiyo.
Afadhali umsaidie cha uvivu wako.
Nilipomuona tu dada yangu nikajua kwa huyu kachoka. Na siku zote unajua mtu anapokuwa amechoka anakuwa sio mfanyaji mzuri wa kazi.
Mzee Dibwimbi, binti yangu anatamani sana kuwa mojawapo wa vijakazi wa Malkia.
Naam.
Kwa hiyo naomba unisaidie Mzee Dibwimbi.
Chifu hivi sasa ameshikwa na kazi nyingi sana, lakini iwapo kama atatulia basi nitaongea naye.
Sawa, nakutegemea sana mzee wangu.
Ondoa shaka Mama Pamela, kwa hilo tu nitakusaidia.
Haya, asante.
Wajinga sana nyinyi, wapumbavu wakubwa. Kwa nini mmemwachilia aende?
Alitokea mtu na kumtetea.
Ni nani ambaye mmemkabidhi masikio yenu mpaka mkaamua mwache aende? Ni nani?
Kijana wa Amba.
Kijana wa Amba? Ni yupi kati ya Mbwela au Nibla?
Mbwela.
Ni Mbwela.
Ndio.
Anawezaje kuwasaidia askari wa adui yake?
Nilivyokuzoea tofauti na sasa. Mabadiliko yako yananipa maswali mengi.
Hata ukipata majibu ya maswali yako haitasaidia kuondoa hali inayopitia kwa sasa, kwa sababu unayopitia kwa wakati huu ni magumu na mazito sana.
Ni kweli hayataondosha, ila yatapunguza maumivu ya kujua maradhi unayeumwa. Maana ukijua maradhi unayeumwa ni tiba pia.
Kikubwa ni mmomonyoko wa nyumba yangu. Ndoa tamu ni ile yenye uhuru wa kusema, lakini mimi nimezibwa macho na mdomo pia nisiweze kuzungumza chochote kile kibaya kitakachokuja mbele yangu.
Maumivu yako ni yangu. Mbivu huliwa na mwenye subira. Asili yako ni mvumilivu, nami nakujua vizuri. Sitaki nikuone unapoteza asili yako.
Najitahidi kuvumilia maumivu yangu.
Hanzon,
Hanzo,
ujio wako kwangu ni wa baraka sana. Karibu sana malkia wangu.
asante sana kwa ukarimu wako, ila muda wangu umeisha.
Sina pingamizi juu ya hilo malkia wangu.
Chikonda, tupishe kidogo.
Hanzoni,
Anzo.
wito wako unaonekana una jambo zito sana.
Ni kweli, ila sio jambo jipya, ni lile lile kongwe.
Ni lipi hilo? Maana tumeshazungumza mengi sana na kila siku huzaliwa jipya.
Swala la kumtafuta shujaa wa kunioa mimi, kakaangu amelisimamia kidete, na mashujaa wote wapo katika maandalizi. Mbwela, naogopa, sijui huko mbele itakuwaje.
Wanda, malkia wangu, hili ni tatizo na hautakiwi kuogopa hata kidogo, kwa sababu lolote linalokuja mbele yako ndio mwanzo wa maisha yako mengine. Hivyo si vyema kulijengea hofu. Unachotakiwa wewe ni kulipokea na kuvuta subra.
Wakati tunangojea hiyo subira, naomba ufanye jambo.
Ni kitu gani hicho?
Naomba upambane kwa ajili yangu.
Mimi pia tena niingie katika mapambano? Hapana. Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi siwezi kufanya hivyo, kwa sababu kwanza sina sifa. Mimi sio askari wala sio shujaa wa hii himaya. Nawezaje kupambana kwa ajili yako?
Mbwela, nenda, tutaongea wakati mwingine. Kuna watu wanakuja.
Hanzon.
Hanzo, hakuna shujaa ambaye anaweza kuficha moshi kwenye kibanda cha nyasi. Dada Wanda, naomba nikukumbushe jambo. Wewe ni binti mkubwa wa Chifu Ngula Ngulamo. Baada ya kaka Kapela ambaye kwa sasa ndio mrithi wa chifu, unafata wewe, alafu ndo nafuata mimi. Nadhani unazijua vizuri mila na desturi za ufalme wetu.